Mathayo 24:3 anasema hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wanamwendea Yesu huyo faragani wakisema, tuambie mambo hayo yatatokea lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu aliwapa majibu. Lakini dunia kulingana na wanafunzi wa Yesu walikuwa wanajua, walitaka kujua mwisho wa dunia ni lini na dalili ni nini na mambo yatakuwa kwa vipi. Leo hii wanadamu hawataki kusikia hizo habari. Wanataka kusikia dunia inaendelea na mambo yanaenda vizuri, lakini watu walikuwa na Yesu na Yesu aliwajibu siku hiyo. Ni mtuambie dalili za huo mwisho wa dunia ni zipi? Yesu akawaambia, asema mtaona hivi, mtaona hivi, mtasikia magonjwa, mtasikia matetemeko, mtasikia vitu vya, anasema mtakapoona dalili hizo changamsheni vichwa vyenu kwa sababu ukombozi wenu unakaribia. Yesu ndiye alisema. Tumalizie kwa mstari wa mwisho. Na huu sitaufafanua sana kwa sababu ya muda. Petro wa pili Biblia inasema hivi. Petro wa pili Biblia inasema Petro wa pili mstari ule mlango wa 3. Petro wa pili 3, tusome mstari wa 3 na mstari wa 10 tutakuwa tumemaliza. Anasema hivi, mstari wa 3. Anasema mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki. Kudhihaki ni kama kutani, yani kama kubeza beza. Kudhihaki ni kubeza. Kitu hii hamna kitu hiki bana, ni kubeza. Na kukejeli kejeli. Kudhihaki ni kukejeli, ni kubeza. Anasema mkijua kwamba neno hili ya kwamba katika siku za mwisho, mkiwa angalie kama hiyo hali ipo au haipo mtaniambia. Watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki wafuatao tamaa zao wenyewe. Hao watu watakuwa wanakaa kwenye makanisa wanatafuta tamaa zao. Na kusema, watakuwa wanasema hivi, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kuja kwake iko ahadi? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa kwa dunia. Anasema mbona tangia zamani kabla ya uhuru mambo yalikuwa hivyo hivyo. Mungu huyu atakuja. Kwani hakuja zamani sasa? Ndio kimeandikwa kwenye Biblia. Hao watu hapa hawapo. Usiruhusu mawazo yakaja kwenye moyo wako. Mstari wa 13, mstari wa 10 ndio wa kufunga, anasema hivi. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwizi kwa dunia. Kwako wewe siku ya Bwana haitakuja kama mwizi. Utakuwa unaijua dalili zake zitaonekana. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Aliyeumba dunia anakuambia hii dunia haitadumu mpaka mwisho. Mbingu zitatoka, kutakuja mbingu mpya, dunia itaondolewa, itakunjwa kama ukurasa, kazi zilizomo, majengo, tajiri wote, madini vyote vitaungua, vyote kabisa. Ndio neno imeandikwa. Shetani hataki ujue hivi, ukijua hivi utaanza kutafuta msaada, lakini anataka uone maisha yako yote hapo, kila siku unanunua kiwanja, unanunua maisha, mambo yanaenda vizuri. Usijue hivi vyote kwamba vitakuja kutokea. Ndio, hayo ni mambo matano ambayo shetani hataki uyatambue kama yapo. Usikubaliane naye. Baba mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Tunaomba ufahamu huu Mungu kawafikie na walio wengi pia na hata sisi tulioko hapa. Tusiishie kusikia na kuyakubali na kuyapenda, bali Baba ukawe sehemu ya utendaji wetu na baraka zako na wema wako na ulinzi wako na rehema zako zikawe nyingi juu yetu. Mungu tunakushukuru katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunaamini tunakupokea. Amen.